Hii ni Red Pro Media, chimbo lile lile la burudani na kukujuza mambo mengi. Timu ya soka ya Mashujaa FC ya mkoani Kigoma imefikia uamuzi wa makubaliano ya pande zote mbili za kusitisha mkataba wa kocha wake mkuu wa klabu hiyo Mohamed Baresi usiku wa tarehe 26 ya mwezi huu wa pili. Hii imetafsiriwa kuwa ni matokeo mabovu ambayo hivi karibuni ndiyo yamekuwa chachu ya haya yote kutokea. Mashujaa FC imekuwa na mwendelezo mbaya kunako mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa mwaka 2024-2025, kwani mpaka sasa ina jumla ya pointi 23 katika mechi zake 22 iliyokwisha kucheza, huku ikishinda mechi 5 tu katika hizo ikitoka na sare 8 na kupoteza michezo 9. Aidha pia imesitisha mikataba ya makocha wa viungo na magolikipa kwa pamoja ambao ni kocha wa viungo Hussein Bunu na kocha wa walinda mlango Rafael Nyendi. Timu hiyo kwa sasa itakuwa chini ya kocha msaidizi Charles Freddy wakati mchakato wa kupata kocha mpya ukiendelea. Yes, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Hii ni Red Pro Media, chimbo la burudani.